Na technology, mtoto wa TEHAMA. Kwa kweli mimi kama mzazi, kama ni kiongozi wa dini, nataka kuhimiza watu wa dini na wazazi wenzangu, turudieni sana maagizo ya Mwenyezi Mungu ya kuzilea nafsi za vijana. Binadamu kaumbwa kwenye dunia imejaa vitu vizuri na vibaya. Kwa hiyo kuwafundisha vijana wetu wanapofika kwenye vitu vizuri wavishughulikie vipi, na wanapokutana na vitu vibaya waweze vipi kuviepuka. Tukisha kuliweza hili, nafikiria litatusaidia sana. Mtoto atapofika kwenye vitu vichafu, ye mwenyewe atajua hichi ni haramu, nimekatazwa, jicho langu halitakiwi kutazama vitu hivi, atakuwa hendi kule. Na ndio maana sisi kwenye Qurani tunakuta kile kisa cha Mzee Luqman alayhi salam, vipi alivyokaa na mtoto wake kwa upendo kabisa, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu. Kamwambia maneno mengi sana, lakini akimwambia maneno ya nasaha na kumwambia kwamba utapofanya dhambi popote kwenye ardhi hii, Mungu atakuja kulileta dhambi hiyo na atakuhukumu. Kwa hiyo mwanangu, jiepushe na mambo machafu, simamisha sala itakuzuia na machafu na maovu, amrisha mema, kataza mabaya. Kwa hiyo wazazi na anasema malezi sio shortcut, malezi hayana shortcut. Malezi lazima tuwajibike kisawasawa, na ndio maana jamani, mara nyingi wanazungumza kufunga kwenye Uislamu ni fardhi, kusali fardhi, kwenda Maka kuhiji ni fardhi, lakini kuoa na kuolewa ni sunna, ni mkataba wa hiari wa kubeba majukumu mazito na usimamizi mzito, na ndio maana hulazimishwi, lakini unaraghabishwa kuingia. Kama huwezi kuingia kule, basi unaambiwa uache, kwa sababu kuna majukumu mazito, na majukumu miongoni mwao ni kusimamia kile kinachokuja. Kusimamia ulezi ni jukumu kubwa sana, ni gumu. Kwa hiyo kama tulivyoelezwa hapa na mengi, tujitahidini kushirikiana kwa pamoja. Ulezi wa pamoja, mara nyingi tunaambiwa ulezi wa pamoja si kukuta mtoto tukakosea ukamtukana. Akikosea mtoto mwite, kama inawezekana kaeni pamoja kwenye meza au pahala kwenye bustani au pahala, mwite, mnywe hata soda ikibidi, alafu mwambie mwanangu, naam, hicho unachokifanya, mbona mko hapa nyinyi mnafanya nini? Pengine watakusikia zaidi kuliko kuwatolea ukali. Au mnasemaje binadamu wenzangu? Binadamu hapendi ukali kutolewa, lakini ukisema naye kwa utaratibu anakusikia, kusikia, anakusikia. Anapokosea mwambie kwa upole na ukarimu. Ndio maana kule kwenye Qur'ani tunakuta Firauni kawachinja watu, kawafanyaje, lakini anaambiwa aendelee kwa maneno laini. Kwa hiyo tujitahidini kuongea nao maneno laini ikibidi. Wewe unaanza naye maneno malaini, ukisha kumsikiza maneno malaini, mwisho wake ndio unapandisha, mwambie hivi sivyo, nasitaki hichi ufanye vibaya. Lakini kwanza uanze naye kwa vipi? Anza naye kwa ukaribu na utaratibu, anaweza pengine akakusikia biidhnillah. Huyu binadamu ana creativity, ana think, anafikiri. Kwa hiyo vile vitu vyake tukienda nao vizuri, anaweza akatuelea na ataweza akajirekebisha baadaye. Kwa kweli wazazi wenzangu, tuna kazi kubwa sana, sio maskhara. Walimu wa vyuo, maimamu, mapadri, wachungaji, tuna kazi kubwa sana ya kutengeneza watoto. Tushirikiane kwa pamoja, tukae nao watoto kwa utaratibu na upole, tuseme nao, huenda Mwenyezi Mungu akajalia kazi, lakini tukisirishe kuombea dua. Dua zikisiri sana kuombea watoto, kwa sababu mitume wote tunaona walilea kwa kutumia dua vile vile. Watoto wangu mwe wasikivu, eh? Dunia ina mitihani mikubwa, dunia ina masiki na mabonde na mashimo mabaya. Ukifanya masahara ka usikilizi wazazi, usikilizi walimu, utakuja kutumbukia, halafu utakuja kwa hasara kwako, hasara kwa wazazi. Mmenisikia watoto wangu? Mkikaa skuli, mkikaa popote, amrishaneni mema na mkatazane mabaya. Wasikilizeni walimu wenu, wasikilizeni wazazi, wasikilizeni majirani mazuri wanayokuambieni. Mmesikia hivyo? Msikubali kuchezewa. Kazi yenu sasa hivi yenyewe kusoma. Ukisoma utajisomea, ukicheza utajichezea na utakuja kuchezewa. Hapo ukichezewa itakuwa balaa. Tumefahamiana? Halafu mara nyingi na msemo unasema uko Ikulu usije ukawapeleka watu waliokuwa hawajachaguliwa wakaapishwa. Ikulu pahala patukufu. Usiingize watu kwa chipsi kuku. Ikulu ni pahala patukufu. Ili uingie Ikulu lazima uchaguliwe, wakupitishe wajumbe, kisha uapishwe ndio uende Ikulu. Kwa nini wewe uingize watu Ikulu? Kwa nini ujipige picha ukizirusharusha? Wewe ni kiumbe mtukufu, jiheshimu sana. Ukijiheshimu utaheshimiwa, eh? Na ukiwa hujiheshimu utakuwa huheshimiwi. Kazi yako ni kusoma, soma ujisomee, usicheze ukaja kuchezewa. Salamu alaykum warahmatullahi.
Watoto.